Oh, hallelujah. All right. Tunaenda mbele. Jana tulianza kuangalia uwe hodari katika Bwana, na katikati pale tukakata kwa sababu ya muda, tukaendelea mbele. Sasa leo tunazidi kusogea. Kwa vile Mungu ametupa neema, na leo utapokea kitu kikubwa kabisa kwa jina la Yesu. Efeso 6 mstari wa 10 anasema, finally brethren, strong in the Lord and in the power of his mighty. Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tukaangalia tafsiri ya nguvu, tukaichambua siku ya jana vizuri, tukasema pointi kama tatu. Tukasema cha kwanza, huwezi kupata share ya simba. Wangapi leo ndio mara ya kwanza kabisa umekuja? Mara ya kwanza kabisa leo. Okay, ni wachache. Alright. Wangapi ulikuwepo tangu jana? Jipigie makofi mazuri. Alright, tukasema huwezi kupata share ya simba kama haumiliki moyo wa simba. Tukasema cha pili, unahitaji strong mindset in order to gain access in the corridors of power. Unahitaji akili imara, akili ambayo haitikisiki. Strong mindset ili uweze kupata nafasi katika chumba cha maamuzi au kati ya watawala. Na tukasema cha tatu, haijalishi nini Mungu anafanya, una sehemu yako. You have a part to play in to keep or sustain. Haijalishi nini Mungu anafanya, una kitu cha kufanya ili kuweza kuendeleza hicho ambacho Mungu ameanzisha. Na tukaenda katika maombi. Leo tunaendelea mbele. Where do you draw strength? Unapata wapi nguvu sasa ili uwe hodari katika Bwana? How do you draw strength? Ama unapata wapi, unakusanya wapi hizo nguvu za kukusaidia kuwa hodari katika Bwana? Tuko na watu mahali. Tuko na watu mahali. Kwa sababu kama uelewi haya, hata kama Mungu akikupa utukufu wake utapoteza. Changamoto kidogo utaachana na maombi. Changamoto kidogo utakimbia huduma. You need to build resilience. Unahitaji kujenga ustahimilivu ndani yako. Mungu akutuahidi kwamba mambo yatakuwa rahisi, ila ametuahidi kushinda bila shaka. Sema nitashinda bila shaka. Sema nitashinda bila shaka. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 19. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 19. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 19. Anasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. So kupigana watapigana, ila ushindi sio fungu lao. Tikisa mtu mwambie watapigana nawe, lakini hawashindi.
Watapigana nawe lakini hawashindi.
Tikisa mtu mwambie watapigana nawe, lakini hawashindi.
Watapigana nawe lakini hawashindi.
Isaya 54:17, Isaya 54:17, Isaya 54:17 anasema kila silaha, kila, manake kuna silaha za aina nyingi itakayofanyika juu yako haita, wewe huwezi kuzuia silaha kufanyika, ila hazitafanikiwa. Watafanya silaha, wataroga. Nikaangaliaga albamu yangu siku nikakuta kuna picha kama 8 zimepotea. Nikacheka kweli kweli. Unaiba picha yangu mimi? Mbona wajichosha? Wewe njoo nikukatie na kucha nikupe na nywele za kisogoni. Yaani hii picha ya nini? Nakupa kucha na nywele, nenda nazo. Na hamna kitu utafanya. Sema amina. Mzee mmoja akawa ananitishia wa Kigoma huko. Niambia, najua jina lako. Nicodemus Shaboka Junior. Nikamwambia na mama anaitwa Winfrida Mtalingi Chala. Kwa sababu huwezi kuroga bila jina la mama. Ukikosa la mama wanatumia Hawa, mama wa wanadamu wote. Nikampa na jina la mama. Nikamwambia nikupe na mwaka wa kuzaliwa wa mama na wa kwangu. Unanitishia uchawi. Nonsense. Nikikaa kwenye uwepo usogei. Kuna mtu mmoja akaja akaambia ndugu zangu, sasa mdogo wenu sio mtu wa kawaida. Sasa ukimwangalia amezingirwa na moto hivi. Sasa kuna kitu alijaribu. Kuna kitu ali. So hatuogopi uchawi. Sema amina. Hatuogopi. Ukienda mahali wameweka vibuyu na hela na mayai, chukua mayai, chukua hela, vunja kibuyu, amsha.
Chemsha mayai, piga na Fanta Orange. Sema amina. Hela tumia, sababu wao wamemtolea Mungu. Na Zaburi 82:6 wametolea miungu. Chukua, kula kwa raha zako. Sema amina. Kama una mpango, kama unaniangalia kwenye TV, una mpango wa kwenda kwa mganga kutoa ng'ombe, niletee nile, afu nikutamkie ufanikiwe. Usichoshe, usianze kuambia tawile rudi nyuma ya nini? Paka utishwe tishwe ndio uamini hapa pana nguvu. Mtu mpaka akae mahali pachafu. No, sisi tunakaa kwenye AC na tunasema nenda ufanikiwe na unatoboa. Sema amina, glory. Alright, where do you draw power? Unatoa wapi nguvu ya kusaidia kuwa hodari katika Bwana? Unatoa wapi nguvu? Unatoa wapi? Number one, mahali pa kwanza, in the presence of God, katika uwepo wa Mungu. Mahali sahihi pa kukusanya nguvu ni katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu. Zaburi 16 na mstari wa 11. Zaburi 16 na mstari wa 11. Utanijulisha njia ya uzima. Anaposema mbele zako, kizungu anasema in your presence. Kwenye uwepo wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. So unapata nguvu katika uwepo. Musa anasema uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa, kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu panatokea kitu kinaitwa exchange. Sema exchange, mbadilishano. Maana yake ni kwamba Mungu anakuhamishia utukufu wake na wewe unapokea utukufu wa Mungu. Ndio maana Musa aliposhuka toka mlimani hakuweza kutazamwa usoni, kwa sababu he carried the presence. Hauendi mbele za Mungu ili kutaka kitu, unaenda kumtaka Mungu mwenye vitu. Wameisikia wanne hiyo? Nasema hauendi mbele za Mungu kutaka vitu, unaenda kumtaka Mungu mwenye vitu. Maana ukimpata mwenye vitu umepata vyote vinavyotafutwa. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mengine yote. So ukipata ufalme, ukimpata Mungu, umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. When you have him, you have everything. So tunapokaa kama hivi tunaabudu kwa muda wa kutosha, hata kama ulikuwa na mizigo imekulemea, inaachia. You draw strength in the presence. Kama mtumishi wa Mungu, hakikisha nyumbani kwako haulali na bongo flavor. Sukari, sugar, sukari. No. Unaweka worship. Sema amina. Unaweka worship au sound za ndimi. Unamweka Theophilus Sunday. Na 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 mo sa na na mande na na ma. Eleleboshi atanamaya. Eka tananamosaya. Jehovah, Jehovah. Take over. Au Victoria Orenze. Hey ya ya. Hey ya ya. Hey ya ya. Hey ya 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 ya. Hey ya ya hey. Yani unaamka na nguvu mpya. Presence. Sema presence. Yes, you need. Huwezi kuweka huduma bila presence. Itakuwa mkutano wa wanasiasa. Wanasiasa pia wanajaza. Ukimleta Diamond hapa, ukamleta na Mbosso, hiyo nyomi yake utashangaa watu wametoka wapi. Hutaamini Moshi na watu kama hao. Na wanapiga segere, wanacheza na wanatoka na jasho. Tofauti yetu na wao ni presence. Sema presence. Uwepo. I cannot do without the presence.
Mimi siwezi kuanza kuhubiri sijasikia uwepo. Na hapo nimetoka nao nyumbani, nimeshinda kwenye prayer, lakini sijui wewe ulikotokea. Lazima nikuchovye kwanza ndio nikuhubirie. Sema amina. Lazima nikulete. Nikiona machozi nasema sasa huyu atapokea. Sasa unasukuma neno inakurudia. Pokea. Inua mikono, anainua vidole. Sema juu, anainua kichwa. Presence, sema presence. Uwepo wa Mungu unageuza maisha ya mtu. Uwepo wa Mungu unatibu moyo. Tiba ya moyo ni uwepo. Sema amina, glory. Sikia. Raha tunayoipata kwenye uwepo wa Mungu ndio raha ambayo watu wanaitafuta kwenye ngono. Watu wanaitafuta kwenye pombe. Kwa sababu kiu ya mwanadamu ni worship. Ngoja nikusaidie. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. So mwili wako ni mavumbi Mungu alifinyanga. Right? Pumzi ya uhai ni roho ambayo unatumia. Asili yake ni Mungu. So ile search ambayo unaitafuta kwenye madawa ya kulevya, kwenye ngono, kwenye kila starehe, ni ile hali ambayo unaipata ukiabudu. Mwanaume analia mwenyewe. Ndio hiyo mtu anaitafuta kwenye pombe. Sasa anakunywa, anaiambia konyagi na kukunywa mpaka ushushe mikono, mwisho anashusha yeye. Utachukua wanawake wa kila rangi, hakuna utakachopata tofauti. Mwisho wa siku ni hukumu tu moyoni mwako. Tafuta wanaume wenye six pack, wenye one pack, wote. Kuna one pack. Hapo kuna six. Wote. One pack, hallelujah. Kuna member, kuna askofu naye ni member one pack. Ni kwa okay, ngoja. Hii ni kwa ajili ya kufutia simu. Of course. Na ukivaa tai ukaenda benki, wanakuamini tu. Sasa utaleta, huyu atalipa, huyu atalipa. So one pack. Hiyo ndio watu wanatafutia kwenye ngono. Lakini huwezi kuwa satisfied na ngono. Ndio maana utaona piskali, sema piskali. Kisu. Wagana wanaita chimyufyu. Utakafuatilia, utakatongoza, katakusumbua, katakusumbua, utatafuta hela, ukikapata, ukikala, kameisha. Unaanza kutafuta kengine. Kwa sababu starehe yako sio ngono. Uliumbwa kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Mimi ni kazi ya mikono yako. Bila ya wewe siwezi ishi. Uliniumba ni kuabudu. Uliumbwa kuabudu. Hii raha umepata hapa kabla tuanze ibada, ndio watu wanatafuta kwenye pombe. Wewe Mungu amekupa free of charge, bure. Utatumia madawa ya kulevya. Mungu aliniokoa huko. Adui alitaka kuniingiza, nikaonja kete hii hii, apostle, tumbo lilivyouma nilisema kuanzia leo nisisikie ng'ombe ananishawishi, na ikawa pona yangu. Mimi sikuenjoy, niliumwa tumbo, heroin, woyo, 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 katwa. Ndio maana mateja akiwa wanaita arosto, anasikia kama anakatwa tumboni, mishipa inakaza, damu haiendi, yani mpaka ale dawa ndio anasikia sawa. Maana anaweza akakuua apate hela, anakukaba roba ya mbao, unasema unaniua, nipe hela, sababu yeye mwenyewe anakufa.
Lakini yote ni kwamba kuna kiu mwanadamu anayo, anatafuta kuisatisfy, lakini hawezi kuisatisfy bila worship. Worship. Sema presence. Sema uwepo. So mahali pa kwanza unakotiwa nguvu ni kwenye uwepo. Sema amina. Number 2, sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo unatiwa nguvu, unatiwa nguvu kupitia neno la Mungu. Sema neno la Mungu. The word of God. Neno la Mungu linakutia nguvu. Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Unafungua Biblia umevunjika moyo, hauna mwelekeo, unakutana na Isaya 41:10. Anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, wala usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ai, unasikia okay, siko peke yangu. Haleluya, haleluya. Zaburi 91 mstari wa 15 anasema nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. So hata ukiwa kwenye taabu unajua okay, sitaishia hapa. So you are empowered in the word of God. Ndio maana kama mtumishi wa Mungu, ratiba yako ya neno haipaswi kuingiliwa na chochote. Lazima usome neno every day. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno ni chakula. Your words were found and indeed I ate them. Neno ni chakula. Neno ni mwanga. Neno ni nguvu. Unaposikia neno kuna kitu kinaingia. Neno ni roho. Ezekieli 2:2. Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2. Naye aliposema nami roho iliniingia. So kila unaposoma ujumbe wa mafanikio, roho ya mafanikio inaachiliwa. Sema amina, glory. Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Yohana 6:63 anasema roho. Yohana 6:63, nimesema Ezekieli 2:2, Yohana 6:63 anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni. So unaposoma neno roho inaingia. Ukisoma Kumbukumbu 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Unapokea neno kwamba okay, kumbe nguvu ya utajiri ina Mungu. So hofu ya kufulia inaisha pale. Sema amina, glory. Sema amina, glory. So lazima usome neno la Mungu. You must read the word of God every day. Kila siku soma neno. Tikisa mtu mwambie kila siku soma neno. Mambo ya kuamka unashika simu kwanza na kuandika time to check my social media. Yeah. Ukiamka asubuhi social media. Mbona video yangu hawajailike? Unaanza kujikwaza kabla ya kuanza siku. Anza na neno. Soma neno. Read the word. Mimi waga kuna maandiko nasomaga nikirudia. Zaburi ya 91 nasoma naiimba. Aketie mahali pasiri pake ile juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana, anaiimba 10 times, 7 times. Na kuja Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji. Narudia, siwezi kufanana na wewe. We cannot be the same. Kwa maana nimeanza na gia kubwa. So ninapoface changamoto, kuna sikia hii anasema Roho atatoa katika yaliyo yangu, atawapasheni habari Zake. Maana yake nini? Wao nikupe ufunuo usema ehe. Yohana 1:14. John 1:14. John 1:14. Huko mbona na sound kama binti? John 1:14. John 1:14. Wewe. Weke sauti ya kiume. John 1:14. Okay, Yohana 1:14. Anasema naye neno alifanyika. Naye neno alifanyika. Wewe jamaa, ngoja ibada ishe. Nisikukuta nje kule. Naye neno alifanyika akakaa. Tuwapige makofi watumishi wa Mungu wanapoingia. Tuwapige makofi mazuri kabisa. Amen. Okay, nifuate, focus. Naye neno alifanyika akakaa kwetu. The word became flesh. What became flesh? Nini? Tumpigie makofi Askofu George. Hallelujah. Mzee wa maarifa. Ana hela huyo mzee? Ana hela. Sema yuko sipo. Na kukopa kwa jina la Yesu, na kukopa. Baada ya ibada na kukopa. All right. Follow me. And the word became, the word became. So anaposema atatwaa katika yaliyo, manake atachukua neno awape habari. So kama hauna neno ndani, roho hana cha kusema. He becomes a dormant spirit. Ndio unakaa. Okay, twende Mwanzo sura ya kwanza. I show you something quickly. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kwenye giza, ukiwa na utupu. Did you hear that? Kuna giza, kuna ukiwa, kuna utupu, nothingness, na roho yupo na hakufanya kitu kwa sababu hakuna neno. So kujaa Roho Mtakatifu bila neno hana matokeo. Hiyo kubwa hiyo. Being full of the Spirit without the word, the Spirit has nothing to do. He can't help you. Amekaa kwenye giza ukiwa na utupu juu ya maji. Verse 3, mstari wa 3. Mungu akaa what? Word. Iwe Roho akasababisha nuru ikatokea. So unaposoma neno Isaya 41:10, usiogope, nitakusaidia, nitakutia nguvu. Ukalisoma likakaa moyoni. Ukifika mahali unatishiwa kufukuzwa, mtu anakuambia nitakunyang'anya uwanja, mtu anakuambia hii ndoa imeisha, ama mwenyekiti wa kamati ya harusi ana left group. Mwenyekiti akileft unasikia kama una paralyze. Roho anapiki ile neno, anasema usiogope, maana nitakusaidia. Ndio kazi ya Roho, aoperate bila neno. Lazima usome neno, lazima ujae neno, lazima ucontemplate on the word day and night. Naongea na watu mahali. Sasa hiyo Biblia sio ya kung'uta vumbi Jumapili, ni ya kusoma na kukariri na kuyashika. Yaani unasoma mpaka neno linakaa. Tumoja akasema, Apostle, unapataje maandiko kichwani? Si ni kitu cha maana. Sasa nasahauje eti? Unakumbuka namba ya X? Hujaisahau. 07. Na mlishaachana. Eti neno una, wewe unatuzingua. Wewe uko serious. Namba ya baba unayo kwa kichwa. Namba ya mama kwa kichwa. Namba ya mtu unayemkopa mara kwa mara kwa kichwa. Neno huna. You are fooling us. Hapana, tumekataa. Sema tumekataa. So be full of the neno linakuempower. Pale unapochoka, unaposikia neno unahuishwa. Bwana akuhuishe jioni leo.
Nasema Bwana akuuishe jioni leo. Number 3, nimesema where do we draw strength? Nafundisha kuhusu uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu. Nimeendelea pale nilikomea jana. Nikasema number 1, una draw strength from the presence, kwenye uwepo wa Mungu. Number 2, nimesema una draw strength from the, unapokea nguvu kwenye neno la Mungu. Number 3, sehemu ya tatu, very powerful. Nadhani leo nitakomea hapa. Number 3, you draw strength from prayers. Unakusanya nguvu katika maombi. Sema maombi. Sema maombi. In prayer. Maombi. Luka 22 kuanzia 42. Luke 22 verse 42. Anasema anzia 41, 41, 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. 42, akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako ya. 43. In prayer, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. So anytime you pray, una attract strength. Unatiwa nguvu. Unatiwa nguvu. Ukisikia kuchoka, ukiomba unatiwa nguvu. Chochote kilichozaliwa kwa maombi kinatunzwa na kulindwa na maombi. Andika. Chochote, anything birthed in prayers should be kept and protected by prayers. Chochote kilichozaliwa na maombi kina, okay, Mungu ananifungua macho. God is opening my eyes. Alafu naona huu mkutano tumejaa kwenye uwanja. Hakuna mwisho. You cannot count the heads. Marepo satama. Watu wamekaa mpaka kwenye miti kule, mpaka kwenye ukuta, wanasikiza neno na wanaandika. Alafu cha ajabu, na mimi ni mmoja wa wahubiri. Sitakuwa nimekufa. I'll be there. I've seen it. Serious. Just as I'm reading, Mungu amenifungua macho. Nikaona mkutano, thousands upon thousands of people. Wamekaa kwenye annual conference wiki nzima, wanakula hapo, wanalala hapo, wamekuja mataifa mbalimbali kwa ajili ya I prophesy. Malepo satia kata era dabasaya, sawasawa na Yohana 1:14. Hayo maono yafanyike mwili, yakawe halisi, yakatokee na mtayaona mkiwa hai kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kaa chini. Thank you Jesus. All right. All right. Anything birthed in prayers should be kept in by prayers. Mwanzo 25 mstari wa 21. Chochote kinazaliwa kwa maombi kinatunzwa na maombi. Umepata ndoa kwenye mkesha, usiache mkesha baada ya ndoa. Itunze na mkesha. Umepata mtoto madhabahuni, ukipata mimba, baba nimechoka. Mungu akusaidie. Anasemaje Mwanzo 21, 23, 20 ngapi? 25, 21. Anasemaje? Anasema Isaka akamwomba kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari unaofuata 22. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa hivi kuishi kwa fani. Akaenda kumuuliza alikopatia watoto, ndiko alikoenda kushtaki. Umepata ndoa kanisani, mme anasumbua, unaenda vikao kijijini, we mtaachana. Sema haitakuwa fungu langu, kwa sababu ndoa haikuja kijijini. Wale walipokea mahari tu. Ndoa imezaliwa na madhabahu ya MTBC Kiboriloni kwa Alphonse. So mme akisumbua, njoo Kiboriloni kwa Alphonse, piga magoti kwenye madhabahu, mwambie Mungu, Alexis simuelewi.
Ulinipa hapa kwenye mkesha, baba aliita akasema wanahitaji ndoa, nikatoka, ukanipa Alex. Mungu simuelewi. Haumpigii mama yake Alexi. Mama yake hajawahi kuolewa, hajui maana ya mume. Anakuambia liache ng'ombe hilo. You come to the altar penye ulipatia miracle. Wakati Yakobo anavuka kwenye Mwanzo 28, anavuka Bethel, akaona maono na akaomba. Alipoamka akainua jiwe, akalitia mafuta, akapaita Bethel. Alipofanikiwa akarudi pale pale na akasema, nalivuka nikiwa na fimbo tu, leo nimerudi matuo mawili. Hiyo tabia ya kubarikiwa hamrudi, tutawatumia invoice. Yes. Yaani nimekuombea. Kuna mtu niliombea, sitakaa nisahau. Tena ana upara, sio kama wako Pastor George. Yeye ana upara kichwa kizima. Ni mwanasiasa. Nikamwombea akapiga dili moja hivi. Akapiga 19 billion ya kibongo. Bilioni 10. Yaani sikia we mdengereko. We mburu na mchaga. Bilioni moja ni milioni 1000. Akapiga 19. Kwa amepata milioni 19,000. Unajua alinipa nini? Milioni hii. Sasa niliingia kwenye maombi nikasema ni mlaani au nibariki? Nimeshika jina lake, nikamwambia Mungu nisaidie. Niliomba baraka ikaja. Unajua Elia aliomba mvua haikunyesha, na alipoomba ikanyesha. Kama niliomba ukabarikiwa, naweza kuomba ulaani. Unataka uelewe. If I prayed and the eyes open, I can close them. Usichezee wahubiri wewe. Sema amina glory. Bwana asifiwe. Kitunze kwa maombi. Tunza kwa maombi. Chochote kimepatikana kwa njia ya maombi. We labor in prayer. Prayer is the only item which is vital to your journey to success, just as a passport is. Maombi ndio kitu cha thamani na cha muhimu kwenye njia yako ya mafanikio kama pasipoti. Safari ya nje inahitaji passport, na safari yako ya mafanikio kama Mkristo inabebwa na prayer. You must pray. Sema amina glory. Sema amina glory. Tunaweza tukapostpone kila program, not prayer. Tunaweza kuahirisha kongamano, tukaahirisha seminar, hatuahirishi maombi. Maombi yanaombwa. Sema amina glory. Maombi ni ya kuombwa. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17. Pray without ceasing. Now, kitu pekee mwanadamu amepewa kufanya bila kukoma ni kupumua. For you to be human, you must be able to breathe. Ndio maana kama upumui unawekewa oxygen to help you breathe. Now, maandiko yanasema pray without ceasing, omba bila kuacha. Maanake maadamu unapumua, omba. Qualification pekee ya maombi ni kupumua. Kama unapumua, omba. Chochote kisingilie kati kusema, oh, unajua napitia hali ngumu, yani Georgina kanijeruhi, siwezi kuomba. Yani nikiweza kuomba nalia, lia kwenye maombi. Sema amina. Yes. Omba huko huko ratamaya nama Georgina kaposi ata Georgina ratamaya Georgina huko mtaje mbele za Bwana mpaka upone. Sema amina glory. Sema amina. Sema amina. Maombi sio hisia. Maombi ni jukumu. Silipi ada kwa sababu najisikia kulipa. Ni obligation. Hello? I'm not paying for my children's school fees because I feel like. I pay because it's an obligation.
So siombi kwa sababu leo nimeamka nasikia kuomba. No, naomba kwa sababu napaswa kuomba. Akasema kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku wala wasikate. Maombi ni kitu unapaswa kufanya. You have to pray. Sema amina. You have to pray. Na leo Bwana akujaze roho ya maombi tena. Nasema leo ujaze roho ya maombi tena. Leo ujaze roho ya maombi tena. Prayer is a command. God is not moved unless people are praying. Mungu atembei mpaka watu waombe. Mungu atembei mpaka watu waombe. So, number one, andika. When you are grieved unto death, pray. Ukiwa na huzuni kiasi cha kufa, ni muda wa kuomba, sio kusikitika. Hiyo ya nguvu kabisa. Ukiwa na huzuni kiasi cha kufa, ni muda wa kuomba, sio kusikitika. When you're grieved unto death, it's time to pray. Mathayo 26 mstari wa 37 hadi 39. Anasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, manake Yakobo na Yohana, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba. He was distressed. He prayed. Baba, nimeumia siwezi kuomba. Wewe hujaumia. Aliyeumia anaomba. Baba, nimekata tamaa siwezi hujakata tamaa. Aliyekata tamaa anaomba. Maana najua sina mbele, sina nyuma, sina privilege yoyote, sina baba, sina mama, sina msaada, sina ndugu, sina mjomba popote. Nikianguka nimeanguka. Kuna watu wananitegemea nami sina wa kutegemea. I'm alone. Watu wakikwama wananipigia simu, mimi nikikwama sina wa kupigia simu. So escape route ni prayer. Sema amina glory. Sema omba. Mtazame jirani kwenye mboni, mwambie omba. Mwambie omba. Tena sio yale maombi huku unarusha wigi rabasaka. We. Maombi unaogopa shadow isitoke. Yale maombi mpaka maskara inashuka, unakuwa kama zombie, maskara imejaa kwenye macho. Mtu akiinuka macho hii. Umeomba maskara imejaa huko. Pray. Sema amina glory. Number 2, when you are distressed, pray. Katika shida omba. Katika shida omba. Acha kupigia watu simu dunia nzima. Yaani jamani, oh Mungu wangu, hapa ndipo siwezi kupumua. Hui, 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 hui. Sikutegemea Baraka na tabia hizi. Sikutegemea Baraka. Baraka kweli. Baraka umenifanya hivi. Baraka. Baraka. Hui. Hui. Unaweza ukampigia simu bishop, baada ya kumuita bishop sasa, Diki samani, Diki. Umevurugwa. Unaona ukianza na baba mchungaji unachelewa. Diki, naomba nisikie baba dakika moja. Baraka. Why? Why? Baraka. Zaburi 34 mstari wa 6. In distress, jikaze, zuia hui, omba. Ingize kwenye prayer. Sasa maskini huyu, aya dada Bosaya, he was poor, but he wasn't too poor to pray. Alikuwa maskini, hana hela, hana pa kulala, hana ndugu kwenye ukoo, hana msaada, akajua I can pray. Katika shida akaomba.
Yona sura ya kwanza, maandiko yanasema Bwana akaandaa samaki mkubwa ammeze Yona. Yona sura ya pili mstari wa kwanza, naye Yona akawa ndani ya tumbo la yule samaki muda wa siku 3 mchana na usiku. Yona akaanza kuomba, akamwita Bwana kutoka kwenye tumbo la samaki. Ni kweli nimebanwa, sina mtu wa kupigia simu, sina vocha, sina msaada, lakini na mdomo. Shetani umeniingiza kwenye tumbo la samaki, umesahau hujanifunga mdomo. I have my mouth and I can pray. The Bible says Yona akaomba, Yona akamwomba Mungu wake, akamwomba Mungu wake, akamwomba. Mstari sura ya pili mstari wa 10 anasema naye Bwana akamwamuru samaki amtapike Yona pwani. Alimezwa katikati ya bahari. Alipoanza kuomba hakutemwa baharini, akatemwa pwani, akaenda kule alikuwa anaelekea. Sijui kama naongea na mtu hapa ndani. Nasema utamezwa kwenye majanga. Ukianza kuomba saa unatemwa, hautakuwa kwenye majanga. Ay, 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 ay. Utaanza kuomba una ndoa, utaanza kuomba una mtoto, utaanza kuomba una kazi, utaanza kuomba una familia, utaanza kuomba una mwelekeo. Lakini as you pray, adigo katika taya, as you pray, rakota ndama yako, una move mbingu, una move mbingu. Prayer can open heavens. Luka sura ya 3 na mstari wa 21. Naye Yesu baada ya watu wote kubatizwa, naye Yesu amebatizwa, hali anaomba, mbingu zikafunuka. Mbingu hazifunuliwi na kilio, zinafunguliwa na prayer. When you pray, you open heavens. Pray kapato satia kaya. My God, my God, in distress, pray. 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 Omba. Akaomba. Zaburi ya 50:15. Zaburi ya 50:15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, ukaniite, ukaniite, ukaniite. Zaburi 107:13 anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. When you pray, things happen. Say, Apostle, nina shida sana, I can't pray. Pray. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso hatuiti wajomba, wakati wa mateso hatufanyi vikao, wakati wa mateso hatuchanganyikiwi, tunaomba. Unaomba ukiwa unajibu mpaka upate jibu. Unazama ukiita gaturiata aradadabosaya emandolikaya keparikotaya adada radada, mpaka unapata ideas. Pray! MTBC, pray! Omba. Soma kwa miguu yako. Pray. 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 Huko kama Samsoni, umekatwa nywele, umetobolewa macho, amefanya kosa, amesahau kuziba mdomo. Wamekata nywele, wametoboa macho, wamefanya kosa, wameacha mdomo. Maadamu na mdomo, nywele zitaota, nywele zitaota, nywele zitaota, na zikiota nitaomba. Samsoni akatikisa, akazisikia nywele, akajua agano si kwenye macho. Amegusa macho, hajajua agano lipo kwenye nywele. Huwezi toboa nywele, zitaota tena. Na zilipoota akaomba, akasema, my father, my father, one more time for the sake of my eyes, one more time, one more time. Gato ragadi yadadadaba, one more time, one more time for the sake of my eyes.
What happened? Mungu akampa nguvu, akazishika nguzo mbili zenye kushika jengo, akazishika nguzo mbili na akasema, my God, mara hii tu, one more time. Akapush nguzo, nyumba ikalaliana. Na maandiko anasema Wafilisti alioua siku ile walikuwa ni wengi kuliko wote alioua siku zote za maisha yake. Hagai 2:9, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. When you begin to pray, the glory is increasing. When you pray, the glory is increasing. Inua mikono yako juu pale ulipo. Oh, upokee roho ya neema na kuomba. Pokea roho ya neema na kuomba. Dakika mbili hizi, pokea roho ya neema na kuomba. Ulipokatia tamaa maombi, pokea roho ya neema na kuomba.
Pepepepe. Shetepepepepe.
Pokea roho ya neema na kuomba.
Shetepepepepe.
Pokea roho ya neema na kuomba.
Shetepepepe.
Mwisho mpaka mwisho, roho ya neema na kuomba ikaachiliwe.
Repakuta. Sherina mama.
Roho amimine, roho amimine, roho amimine, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba.
Sherebebebe. Sheridebebe. Shetepepe. Rekata yanamaya. Setibakaya.
Naona watu wanaanza kujazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa.
Sekepetova. Rantekepeta. Repapa. Sherinebea.
Usiangalie jirani, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Rinabababas. Sherinababea. Shetapakota. Repapapa. Rekepete. Setebekata.
Grace to pray, grace to pray, grace to pray, grace to pray, grace to pray.
Rekapakata. Arandaba. Sherindebebe. Hekepeta. Hikapara. Sharandaya. Repepe. Harandeba. Sheridaba.
Roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya neema.
Arakata. Repepea. Asikata. Arandabaya. Arandebaya. Seria. Seria. Seria.
Ndio hiyo, ndio hiyo, kama moto kwenye mifupa, kama moto, kama moto.
Shekepeta. Shekepeta. Arandaya. Epakuya. Arikota.
Roho ya neema, roho ya neema na kuomba, roho ya neema.
Eposkaya. Iakata. Iakata. Sekota.
Yada, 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 era, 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 yada, rada, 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 yada, da, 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 yada, da, da, da.
Arandebaya. Iabababa. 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 Eparukaya. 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 Aruskaya. Endabayo. Endabayo. Shetobaya. Eparikopota. Repapapa. Repapapa. Sheresia. Shetepepe. Rokotoya. Arandebaya. Sepeketa. Sereteboya. Arandoskaya. Eporundaya.
Ujazo, ujazo wa maombi, ujazo, ujazo wa neema na kuomba.
Ikapapaya. Ikapapaya. Seredebea. Arandabaya. Esia. Esia. Esia.
Pray, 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 pray.
Esia. Sheredebea. Shetebebebe. Arandayada. Arakapado. Seredea.
Omba, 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 omba.
Eredebea. Eposkaya. Arandaya. Osa.
Deeper, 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 deeper.
Orododo. Orododo. Sepepe. Sepepe.
Ka, ra, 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 ra.
Sharakapakuta. Arandababaya. Ikoskayada. Iosipata. Iosipata. Arundabakota. Epariskeperia.
Ya, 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 da, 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 ya, da, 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 ya, da, da, da.
Seredodo. Sotobokota. Arandabaya. Yes. Yes.
Errata, errata, errata.
Shetebebe. Arandabakota. Sherebeko.
Kato, shaka, rakato, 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 rada, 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 ya, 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 raya, raya, abada, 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 abada.
Arababa. Sopopo. Epaka. Sekekete. Rokoko. Rakakata. Rokakata. Epa. Yasia. Okokoko. Sakata. Rabababa. Serere. Aya. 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 Okakaka. Oh. Oh. Setebebebe. Rokopoto. Seteba. Arandaba. Sepaka.
Jesus, dakika moja, shikana mikono ukumbi mzima. Shika, unganisha mikono, unganisha mikono everywhere, unganisha mikono, hold hands together, unganisha mikono mpaka nyuma kule, unganisha mikono, matopalika. Kuna watu wamepoa, bubujiko limekata. Kuna watu wamepoa, chemchemu imekata. Kuna watu wamepoa, unauishwa tena, unauishwa tena. Inua mikono juu, unauishwa tena, unauishwa tena, unauishwa tena.
Shetebebe. Shetebebebe. Shetebebebe. Shetebebebe.
Lift up your hands, close your eyes.
Shetebakata. Repekata.
Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, achilia roho ya neema na kuomba, achilia roho ya neema na kuomba, achilia roho ya neema, tibua visima, tibua visima, tibua visima, tibua.
Yes, sir. Yeah. Sataba. Yes. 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 Roho ya neema. Roho ya neema. Yes. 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 Shetepea. Repepea. Arandaba. Osata. Repepe.
Yeah!
Repepe.
Yeah!
Repepe.
Yeah!
Sherebebebea.
Wells! Wells!
Shetepepepe. Sharanda bakata.
Wells! Ndio hiyo, kama moto, kama moto kwenye mifupa, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto.
Shekepeta. Rekapapa. Sharidabaya. Rebebemea. Arakatoya. Sherinamaya. Orokokoto.
Ndio hiyo, bubujiko, bubujiko.
Sherikepete. Arandebaya. Yekipa. Ikopakaya.
Napohesabu mpaka tatu, napohesabu mpaka tatu, napohesabu mpaka tatu, pokea ujazo mpya.
Sheremememememe. Yes. Yes.
Napohesabu mpaka tatu, pokea ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya.
Yes. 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 Yes.
Moja, mareko tanaba eparia.
Yes. Karandaba.
Mbili, mayako paria etanama. Tatu, pokea, pokea ujazo, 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 ujazo.
Shetepepepepepe. Yekepeta. Repebebe. Shekepeta. Arandabaya.
Re, re, yada, yada.
Yes. Ikoparada. Arandebebebe. Ikaparada. Sherebebebe. Sokopotoya. Repakayada. Ekaparada. Sesia. Rapapapa. Yekoparada.
Yadada, radadaya, radadaya, radaya, epale, epale, katoria, ratoria, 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 yakadada, yakadada, ujazo, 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 ujazo.
Ikondibasa. Arandabaya. Yapaparuda. Sheredebea. Sherikopaya. Arandabaya. Epasa. Sherea. Osaya. Osaya. Yakapa. Yakapa. Esita. Kepara.
Omba, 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 omba.
Shetepepepepepe.
Omba, omba, omba.
Karanda bayada.
Activate your power.
Shetepekopata.
Activate your power.
Arakakutaya.
Activate your power.
Shetepekota.
Chochea nguvu yako.
Ikoparandaya.
Chochea, chochea.
Shepepekota.
Chochea, chochea.
Rekopayada.
Chochea, chochea.
Ikambadabasota.
Chochea, chochea.
Erendebesota.
Chochea, chochea.
Shetepepea.
Chochea, chochea.
Rekopaya.
Chochea, chochea.
Ikabasuta.
Washwa ndani yako.
Repepesota.
Washwa ndani yako.
Arandabaya.
Washwa ndani yako.
Yesiata.
Washwa ndani yako.
Sherindobaya.
Washwa ndani yako.
Ekoparandia.
Waka ndani.
Ikandabasuta.
Waka ndani.
Erendebebea.
Waka ndani.
Ikosita.
Waka.
Arandaya.
Waka.
Osoto.
Waka leo.
Rebelebea.
Waka leo.
Ikandabaya.
Waka.
Arandakaota.
Waka.
Yebedebe.
Maombi waka.
Arandayadaba.
Shauku ya neno waka.
Ekositaya.
Waka leo.
Olololo.
Waka.
Olololo.
Waka.
Olololo.
Pokea nguvu.
Sherendaba.
Pokea nguvu.
Arandaya.
Pokea nguvu. Pokea. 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 Pokea.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mareskotana. Thank you, Holy Ghost.
Orabasata.
Thank you, Holy Ghost. Can I ask Bishop Sami and your family to come here, please? And your family, just come close. Come here.
Shataraba.
As I was praying, the Lord opened my eyes and I saw your family. And God said we should pray for protection over you. Isaiah 54 verse 17. No weapon fashioned against you shall prosper. No weapon fashioned against your family shall prosper.
Yes, Lord.
People don't betray you because you're a bad person. Neither because they're necessarily wicked. But sometimes the enemy uses anyone who has left a door open, a foothold, to be used. Ephesians 4:27. I want us to pray for you. Kanisa zima nyosha mikono kuelekea kwa familia ya Bishop Sami. Tuombe ulinzi juu yao. Ulinzi juu yao. Ulinzi juu yao. Kila silaha kinyume chao haitafanikiwa. Tunatamka ulinzi. Isaya 91, Zaburi 91 na mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako.
Mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako. Hayo machozi adui alikusudia tunayafuta by fire. Isaya 7:7 haitakuwa wala haitasimama. Tunatamka ulinzi over your family, over your marriage, over your ministry, ulinzi wa mali zako, ulinzi wa huduma yako.
Yes, Yes.
Bwana akulinde, Bwana akulinde, Bwana akutetee, Bwana akusaidie, Bwana akuimarishe.
Yes, korababosha kabaya. Kandoro bose kabakata rababa yaka.
Tunakataa mishale ya adui kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya mikosi.
Yes, korabade koliba sata yakada.
Tunakataa balaa, tunakataa ajali, tunafunga kwa moto.
Yes. Mashekete kabakadere bosikata.
Haitakuwa wala haitasimama.
Mata yaka baka soka poreka.
You're safe, you're protected, you're covered, you're covered by prayers.
She. Se kabaka rabasa korobos.
You're covered, you're covered, you're covered in the name of Jesus.
Masheko rabakatele bosakabaya. Ebo sakabaka shontaya.
You're covered.
Asante Yesu.
You're covered.
Asante Yesu.
Bishop, you're covered.
Thank you, Jesus.
I see somebody close to you being used to conspire against you. But the Lord will deliver you from all evil.
Amen.
The Lord will deliver you from all evil.
Yes.
Kila conspiracy haitafanikiwa juu yako.
Hallelujah.
Kila conspiracy haitafanikiwa kwenye ndoa yako.
Yes.
Conspiracy haitafanikiwa kwenye huduma yako.
Yes.
You are protected in the name of Jesus.
Yes. Hallelujah.
Na baada ya hayo, the Lord opened my eyes. Nikaona a great multitude, kusanyiko kubwa that will shock everyone, even you. Kwenye huduma yako Bishop Sami, Mungu anakupa great multitude.
Yes. Yes.
Great multitude. It is massive than anyone has ever known.
Oh, sakaparada
Kila anayekujua atasema it is the finger of God.
Seto pakataya. Hallelujah.
Kila anayekujua atasema it's the finger of God. It's the finger of God. Kutoka 8:19, it will be nothing near human effort.
Yes.
Nothing near human effort.
Yes.
Sio kwa maombi yako, sio kwa sadaka, ni mbingu imekupendelea na Mungu ameachia maelfu kwa maelfu.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nikiwa nabii wa Bwana kwenye ardhi ya Tanzania, natamka juu yako, utayaona na utakula na haitazuilika.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
In the name of Jesus.
Jesus. Hallelujah. Thank you, Father.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Imekuwa kama neno la nabii wake, imekuwa, imetokea. Tumeamini pamoja, tumekubali pamoja, tumepokea pamoja. Imekuwa, imetokea, imekuwa, imekuwa, imekuwa katika jina la Yesu. Wako wa mama hapa, umekuwa ukitafuta mtoto. Unajua umekuwa ukitafuta mtoto. Just come forward, njoo. Umekuwa ukitafuta mtoto. Sogea mbele. Umekuwa ukitafuta mtoto. You have been trusting God for a child.
Umemwamini Bwana kwa ajili ya mtoto.
This is your time.
Huu ni wakati wako sasa.
This is your time.
Haya ni majira yako.
Shika tu tumbo lako. Shika tu tumbo lako. Anasema naye Bwana atakibarikia chakula chako na hapata kuwa na aliyetasa miongoni mwenu. Mwakani majira kama haya utakuja hapa ukiwa umebeba mtoto katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwakani kwenye annual conference inayokuja utakuja hapa ukiwa umekumbatia mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninasema na kila chochote kizuiacho, chochote kile kizuiacho, kokote kule, sauti izuiayo, sauti inayozuia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, shika tu tumbo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalitamkia uhai tumbo hili, natamkia uhai kiuno hiki, natamkia uhai tumbo hili, natamkia uhai kiuno hiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Kanisa, ita jina la Yesu, ita tu jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Napigisha magoti kila ugonjwa wowote, napigisha magoti kila mlija wowote, napigisha magoti kila mayai yoyote, napigisha magoti kila nyumba ya uzazi, nasema ninakumbatia mtoto, matiti haya yananyonyesha, tumbo hili linashika mtoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uganga, kila uchawi, kila maneno, kila jambo lolote lililofanyika, nasema na kila kafara yoyote ile iliyotolewa, na ilipa kwa damu ya Yesu, na ilipa kwa jina la Yesu, na ilipa leo, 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 leo,
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Ah, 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 ah. Jesus. Jesus, Lord. Imekuwa Bwana. Imetokea Mungu. Imekuwa. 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 Nasema imekuwa. Nasema imekuwa. Nasema imekuwa. Nasema imekuwa.
Amen.
Uhitaji mkono wa mwanadamu. Mungu mwenyewe amekugusa. Toka hapa ukiamini katika jina la Yesu. Na kuna baadhi yenu mko hapa ulishakata tamaa sasa ya kushiriki hata tendo la ndoa na mme wako. Mungu ananiambia nenda kashiriki tena, kwa sababu uzima wa Mungu umekuwa katika jina la Yesu. Nenda na ukafanikiwe. Na mwakani majira kama haya uje na mjukuu mahali hapa katika jina la Yesu.
Glory.
Oh my Lord.
Glory.
Oh my Lord.
Glory.
Oh my Lord. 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 Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord. My Lord. Jesus. Jesus. Jesus, kuna dada yuko hapa. Mtumishi wa Mungu amesema chochote unachokipata katika maombi huwa kinatunzwa kwenye maombi. Ulipokea mchumba kwenye maombi na sasa hivi uchumba wenu uko katika crisis, crisis. As I speak right now, mko about to break. Na wewe una uhakika kabisa Mungu alikusemesha. Una uhakika kabisa Bwana alisema. Oh, natuma reconciliation. Natuma upatanisho juu yako.
Yes.
Roho wa Bwana aifunike uchumba huo. Ninatamka katika jina la Yesu, unatoka katika kongamano hili. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya redio au unatutazama, unaposikiliza haya tunayozungumza, unapokea reconciliation. Ninatamka katika jina la Yesu, sio uchumba tu, lakini natamka ndoa. Mwakani unakuja katika conference hii ukiwa umeshika mkono wa mume wako katika jina la Yesu.
Yes.
Receive it.
Yes.
Receive it.
Yes.
Receive.
Yes.
Katika jina la Yesu. Oh my God. Baba, asante. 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 Asante kwa ajili ya nguvu yako ambayo iko hapa jioni hii ya leo. Oh my God.
Oh my God. Katika jina la Yesu Kristo. Yuko mmoja umelala sasa hivi katika kitanda cha hospitali na unatusikiliza kupitia Radio Fountain Radio 89.7. Ninatangaza saa hii kwamba ninaona you are discharged. Unatolewa katika hiyo hospitali kabla ya mwisho wa conference hii.
Yes.
You are discharged, itakuwa imeshaandikwa.
Yes.
Unainuka kutoka katika kitanda hicho katika jina la Yesu Kristo. Ninapoomba saa hii, na mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri na kuhudumu mahali hapa, you felt the power. Ulisikia moto wa Mungu, ulisikia nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Ugonjwa wako walisema ni ugonjwa ambao utachukua muda mrefu kupona, lakini naona ya kwamba Bwana anakuinua. Naona Bwana anakutoa katika hiyo hospitali katika jina la Yesu Kristo. Receive the power and receive the anointing.
Yes. Yes.
Leo na saa hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, utukufu ni wako tu. Asante Yesu, peke yako ndio unastahili. Uko hapa na haujaokoka, hujaokoka. Uko hapa na haujaokoka. Hii nguvu, huwezi ukatoka katika nguvu hii wakati hujampa Yesu Kristo maisha yako. Au umekuwa ni mtu ambaye unasimama unaanguka. Maisha yako ya wokovu yamekuwa ya kusimama na kuanguka. Leo hii tunataka tuachilie impartation kwako ya kwamba unatoka katika conference hii ukiwa umesimama tena. Uko hapa na haujaokoka, inua tu mkono wako pale ulipo. Uko hapa na haujaokoka, uko hapa na haujaokoka. Asante, naona mkono mmoja kule nyuma. Hujaokoka, chukua hatua ya imani, tembea, njoo tafadhali. Kimbia tu huko mbele. Hujaokoka na unataka kuokoka leo. Kimbia, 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 kimbia. Kama yuko mwingine, kimbia. Hujaokoka na unataka kuokoka. Oh, unataka kusimama pia kwenye wokovu. Umekuwa ni mtu ambaye unasimama na kuanguka, unasimama na kuanguka, na leo hii unasema mwisho, natoka katika conference hii nikiwa ni mwisho, sianguki tena. Uko hapa, uko hapa. Sogea mbele. Uko hapa, uko hapa. Usiogope. Haina maana ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote, lakini umemwelewa mtumishi wa Mungu vizuri sana, na ndio maana unakuja mbele za Bwana. Uko hapa na hujaokoka, kimbia tafadhali. Geukia jirani yako muulize, umeokoka wewe? Kama hajaokoka mwambie ninaomba nikusindikize. Shika mkono wake, mwambie umeokoka wewe? Mwambie kama hujaokoka naomba nikusindikize, usiogope. Mwambie usiogope, mimi nitakusindikiza tu, utakuwa pamoja nami. Twende, twende. Haya, msindikize kama yupo, kama yupo msindikize tu, mlete, mlete. Haleluya. Hujaokoka, hujaokoka. Haleluya. Nyosha mkono wako kuelekea watu hao, na ninyi funga macho yenu, inua mikono yenu juu, sema Bwana Yesu, tunakuja kwako leo hii. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Leo hii tunayaleta maisha yetu kwako, tunachukua ya kwako na kuwayaacha ya kwetu kwako. Ingia ndani yetu na utufanye viumbe vipya. Jaza Roho wako Mtakatifu, jaza nguvu yako ndani yetu. Asante Bwana kwa kuwa umeniokoa, na leo hii nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya madada hawa, lakini kwa ajili ya wale wengi wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao na redio, kokote waliko na wamesema sala hii, wameokoka. Bwana, natuma nguvu yako, natuma uweza wako. Wameokolewa leo na wamefunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa hawa ni viumbe vipya na kuanzia leo wamepokea nguvu yako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Usilie tena dada. Kristo Yesu ndio ameanzisha safari, hata kuacha njiani, tatembea pamoja naye siku zote za maisha yako. Nenda na ukafanikiwe. Amina. Na kama hauna kanisa la kuabudu na uko Moshi, karibu katika kanisa la MTBC. Lakini kama uko katika mji mmoja wapo ambapo watumishi hao wa Mungu nao waona wakihudumu pamoja nasi katika conference hizi, nenda kajitambulishe kwao. Sema nilikuwa nafuatilia conference ya Moshi na nimeokoka, ninaomba unilee na kunichunga, na watafurahi sana kukupokea.